الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na mazungumzo yetu au na majalisi zetu kuhusiana na ahadith zilizoko katika mlango wa pili wa kitabu Shuruti Sihhati al-A'mal, katika kitabu Al-Jawhar an-Naqi, Al-Jawhar an-Naqi al-Multaqat min ahadith an-Nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Majlisi yetu iliyopita tulipokuwa tukilizungumzia jambo la bid'a, tulitazama kwanza tahadhiri ya ulama juu ya bid'a, au kabla ya hapo ilikuwa manzila ya hadithi ambayo tulisoma, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi fahuwa radd, wa fi lafdhi ma laysa minhu fahuwa radd. Hadithi Aisha radhiyallahu anha ambayo ni muttafaqun alayhi. Tulitaja manzila yake kwa kauli za wanawachuoni wa Kiislamu, pia tukaelezea tahdhir ya bid'a, kisha ndio tukaeleza bid'a ni nini kwa lugha na kisheria. Ikisemwa bid'a maana yake ni nini? Maana ya kilugha tumeitaja tukaiona kwamba ni maana ambayo ni aam kuliko maana ya kisheria. Kadhalika baada ya hapo tukafahamu kwamba bid'a kilugha inaweza ikagawanywa vigawanyo tofauti tofauti kilugha. Ama bid'a katika sheria na zile alfadhi zilizotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya bid'a, bid'a haigawanyiki isipokuwa ni dhalala. Haigawanyiki kwenye vigawanyo kwamba hii ni hasana na hii ni sayyi'a. Na yakija matamko ya baadhi ya wanawachuoni au masahaba wakikiita kitu kwa jina la bid'a, basi ni kwa kuzingatia lugha, kwa maana yake ya kilugha na si maana ya kisheria. Au pale wanawachuoni wanaposema kwamba bid'a inagawanyika katika mafungu kadhaa, wanakusudia bid'atun lughawiyya na sio bid'a katika sheria, kama hayo yalivyoelezwa na ulama na mifano iko wazi. Wameyaita mambo ambayo ni mambo ya kisheria yamethibiti katika sheria, wakayaita kwa jina la bid'a, lakini wanakusudia ni bid'a katika lugha. Baada ya kueleza haya, tumeyakariri haya na kuyathibitisha kwa lengo la kutaka kuitakasa au kuiweka wazi, kuihariri nukta ya mzozo na mahali penye mvutano, ili wale wanaosema kwamba bid'a hii ni dhalala na hakuna bid'a hasana na umum katika lafdhi la Mtume sallallahu alaihi wasallam imebaki tamko lile limebaki katika umumi yake, waelewe walikuambiwa hivyo kwamba inayokusudiwa ni bid'a shar'iyya. Lakini ni vizuri kabla ya kuingia katika majlisi mpya na kutaja yale yanayofuatia baada ya yale ya jana, ni vizuri tukajikumbusha baadhi ya akwali za wanawachuoni katika suala hili. Katika kauli zilizokuwa wazi ambazo tulizitaja jana ni kauli ya al-Imam Ibn Hajar al-Haytami al-Makki al-Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Fatawa al-Hadithiyya, pale aliposema kuitolea maelezo kauli ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu aliposema wa kaulu Umar radhiyallahu anhu fi salati at-tarawih ni'mati al-bid'atu hadhihi, na kauli ya Umar radhiyallahu anhu kuhusu swala ya tarawih aliposema ni'mati al-bid'atu hadhihi, bora ya bid'a ni hii tarawih, ni hii swala ya tarawih. Aliposema hivyo anasema arada albid'ata al-lughawiyya. Ibn Hajar al-Haytami anasema amekusudia bid'a kilugha, arada albid'ata al-lughawiyya, amekusudia bid'a kilugha. Wa huwa na makusudio hayo ikilikuwa wahia albid'a, kama ikiwa ni bid'a au huwa muradi ma fu'ila ala ghairi mithalin, ni kile kilichofanywa pasi na kuwa na mfano, ndio bid'a kilugha. Muradi wa bid'a kilugha ni kitu ambacho kimefanywa bila kuwa na mfano kwa wakati ule. Kama qala ta'ala qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, kama alivyosema Allah aliyekuwa ametukuka katika suratul Ahqaf aya ya 9, akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, sema sikuwa mimi ni bid'a katika mitume, kwa maana mimi si kiroja, msije mkaona kwamba mimi ni mpya. Hapana, kul ma kuntu bid'an min ar-rusul, sema sikuwa mimi ni kiroja katika mitume. Au pia qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, sema au waambie sikuwa mimi ni mwenye kuzuka katika mitume, kwa maana mimi si ajabu, mimi si mpya, mimi si mwenye kuzuka katika mitume. Walaysat bid'atan shar'iyya, na si bid'a ya kisheria. Aliposema ni'matil bid'atu hadhi, hakukusudia bid'a ya kisheria. Fa innal bid'ata ash-shar'iyya dhalalatun kama qala sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu bid'a ya kisheria ni dhalala, ni upotevu. Ndio pale tunapokuwa tunawaambia wale wenye kugawa bid'a, bid'a hasana na sayyi'a, wakapinga pia wakasema sio kila bid'a dhalala, sio yani, wakawa wanapingana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukizitazama katika hadithi zimekuja alfadhi zile tatu kwa mfululizo zote za umum. Aliposema wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini ni yenye kuzushwa katika mambo, yani tahadharini na mambo yenye kuzushwa, mambo mapya yanayokuja katika dini. Kisha akasema fa inna kulla, akatumia kullu, fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa sababu kila lenye kuzushwa ni bid'a, kila muhdatha. Wao wanasema hapana, sio kila muhdatha ni bid'a, sio hivyo. Kullu hiyo sio kullia, kullu juz'iyya. Tuendelea, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dhalala, na kila bid'a ni dhalala. Wanasema hapana, sio kila bid'a dhalala. Wabishana na matamko ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya tatu, wa kulla dhalalatin fi nnar, na kila dhalala ni katika moto. Hapo hawasemi kitu, wakaa kimya. Hawasemi kitu, wanakaa kimya, kwa sababu hawawezi kututhibitishia kwamba kuna dhalala hiyo mtu akiifanya Akiishi nayo au akifa nayo atakwenda nayo peponi na dhalala yake. Sasa ukizitazama zote ni kullu na zote zimeingia katika maneno alfadhi ambazo ni nakira, ni mudhaf katika nakira. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Kwa hiyo ukitazama kwa undani kabisa maneno haya Mtume swalla sallam amekusudia kuenea kwake katika mahala pake. Inakusudiwa bid'a katika dini, bid'a kisheria lenye kuzushwa katika dini, hilo ni muhdatha, ni bid'a. Na bid'a na bid'a katika dini ni dhalala, kama anavyosema hapa al-Imam Al-Haytami Ibn Hajar Al-Haytami rahimahullah ta'ala katika fatawa yake, fa inna al-bid'ata ash-shar'iyya dalalatun kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa kullu dalalatin fi an-nar, kila dalala katika moto. Kuna mmoja tutakuja kufikia mahali kutoa maelezo wakati wa shubuhat insha Allah, anasema ile finari ile inaonyesha ya kwamba kwa sababu tayari ni waid, na hakuna waidi isipokuwa kwa jambo ambalo limekhalifu sheria. Kwa jambo likikhalifu sheria basi litakuwa ni dhalala kwa sababu ya kule kukhalifu. Kwa kama bid'a haijakhalifu sheria, anakuwa analeta mzunguko wa maneno kwamba bid'a haijakhalifu sheria. Hakuna bid'a katika dini haijakhalifu sheria. Hakuna bid'a katika dini jambo limezuliwa kisheria alafu halijakhalifiana dini, halipo. Na hakuna hata mfano mmoja unaweza kusihi kuwa huu ni mfano wa jambo lililozushwa katika dini alafu likawa ni hasana. Limezushwa, halikuwepo kabisa, kwa vile kwa kuzingatia zile kawaid za kuzushwa kwamba likaitwa hili ni jipya limezushwa, alafu hilo likawa alikhalifiana sheria, halipo. Kwa hiyo ni kama vile kujinyonga mwenyewe kwa kamba yako. Kwa hiyo akaendelea al-Imam Ibn Hajar al-Haytami kwa kusema waman qassamaha min al-ulamai, na mwenye kuigawa hiyo bid'a katika wanawachuoni, ila hasanin wa ghairi hasan, kwenye bid'a hasan kwamba hii ni hasan na hii si hasan, fa innama qassama al-bid'ata al-lughawiyya, hakika si vingine au hakika hapana vingine, ameigawa bid'a ya kilugha. Kiambiwa kuna bid'a, bid'a hii ni nzuri au bid'a ya mubah kama kutengeneza barabara, kama kutengeneza kadha, bid'a ya mandub kama kadha wa kadha, kama alivyofanya Al-Izz bin Abd Salam sultanul ulama, au kama walivyosema wanawachuoni wengine, albid'atu bid'atan, bid'atun hasanatun wa bid'atun sayyi'a wa hakadha. Wanakusudia bid'a kilugha, kwa maana ile ya kilugha, maana ambayo ni pana zaidi, si maana ya kisheria. Waman qala kullu bid'atin dalala, kama tunavyotaja sisi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa alfadhi zake, na mwenye kusema kwamba kullu bid'atin dalala, famaanahu albid'atu ash-shar'iyya, maana yake ni bid'a ya kisheria, kuzusha katika ibada, katika dini, jambo la kidini ukalizusha wewe, imma kwa jinsi yake ilivyo au kwa kuliwekea namna, yani kaifia, imezusha jinsi au zaman au makan au wasfu au kaifia na vitu kama hivyo. Ibada ukaiwekea namna fulani hivi kiasi ambacho yuhim anna hadha at-taqyid huwa al-maqsud ash-shar'i, kuweka dhana ya kwamba hivi ulivyofanya wewe ndiyo makusudio ya kisheria. Famaanahu albid'a shar'iyya. Ala tara, kisha akasema hivi uoni anna as-sahabata radiyallahu anhum wat-tabi'in, kwamba masahaba radiyallahu anhum wat-tabi'in lahum biihsan, na wenye kuwafuatia wao masahaba kwa ihsan, ankaru al-adhan lighairi as-salawati al-khams, waliipinga adhana katika zisizokuwa swala tano. Hujaona hilo wewe? Kaliidain, kama vile adhana katika idi mbili, katika swala mbili zile za Eid. Wa in lam yakun fihi nahyun Ijapokuwa haikupatikana ndani yake nahi, hakuna katazo, hakuna aya wala hakuna hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokataza kwamba watu wasiadhini siku ya Eid. Mfafanuzi wa hili pia litakuja zaidi katika kaida ya 4 insha Allah. Lakini yeye ametaja, sisi tumetaja wakarihu kadhalika wasahaba na tabi'in at-tabi'in lahum biihsan, karihu istilama ar-ruknain ash-shamiyain, wamechukia, wameona ni makuruhu, wameona haifai kuzigusa nguzo mbili za upande wa Sham katika al-Kaaba. Wasalati, na wakachukia vile vile, wakarihu as-salata, na wakachukia kuswali aqiba as-sa'i baina as-Safa wal Marwa, baada ya sa'i baina as-Safa na Marwa. Kufanya hivyo kiasan ala tawaf, kufanya hivyo kwa kufanya kiasi, yani kwa ajili ya kufanya kiasi juu ya tawaf, ukaswali rakaa mbili baada ya sa'i baina as-Safa wal Marwa, kama vile inavyoswaliwa rakaa mbili kwa ajili ya tawaf. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, alafu nayo ukazusha swala nyingine sasa baada ya sa'i. Tumetolea maelezo jana haya. Akaendelea, wakadha ma tarakahu sallallahu alayhi wasallama ma'a qiyami almuqtadi yakunu tarkuhu sunnatan. Asema na vivyo hivyo lile aliloliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kupatikana lenye kupelekea, lenye kuhukumia, kwamba kuna jambo linahukumia lenye kupelekea kwamba tufanye hivyo, sababu ilikuwepo. Akasema yakunu tarkuhu sunnatan, kuna kuwa kuacha kwake ni sunna, maadamu ameacha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake na sababu ya kufanya alikuwa nayo, lakini hakufanya, basi kuliacha jambo hilo ni sunna. Wa fi'luhu bid'atan madhmuma, na kulifanya jambo hilo ni bid'a ambayo ni madhmuma. Ni habari ya yakunu tarkuhu sunnatan wa fi'luhu bid'atan madhmuma, inakuwa kufanya kwake, kuacha kwake ni sunna na kunakuwa kutenda kwake ni bid'a madhmuma, yenye kusemwa vibaya. Wa kharaja biqaulina ma'a qiyami almuqtadi, na imetoka kwa kusema kwetu ma'a qiyami almuqtadi fi hayatihi, katika uhai wake, ikhraju alyahud, kuwatoa mayahudi, wa jam'u almushafi, na kukusanya msahafu, wama tarakahu liwujudi almani, na lile aliloliacha kwa sababu ya kupatikana kizuizi, kalijtimai litarawih, kama vile kukusanyika kwa ajili ya tarawih. Mtume صلى الله عليه وسلم aliacha swala ya tarawih kwa jamaa kwa sababu ya kizuizi, nacho alisema mimi nimeogopea isije ikafaradhishwa juu yenu. Hichi kilikuwa ni kizuizi, na asri ya wahi ya kufaradhishwa ni katika asri yake yeye, kwa kuzingatia uhai wake. Baada ya kufa kwake hakuna wa kufaradhisha, kwa kizuizi hiki kiliondoka baada ya yeye kufariki. Fa inna al-muqtadi at-tam yadkhulu fihi adamu al-mani'. Kwa hiyo nimeyataja maneno haya ambayo yanapatikana katika al-Fatawa al-Hadithiyya ya Ibn Hajar al-Haytami al-Shafi'i thumma al-Makki, kwenye ukurasa wa 200 wa fatawa yake hiyo, chapa ya Darul Fikr Beirut, na katika ukurasa wa 484 chapa ya Darul Kutub al-Ilmiyya, chapa mpya. Ukirejea utakwenda kuyakuta maneno hayo hapo ndani, akitoa ufafanuzi huu pamoja na mengine aliyosema, lakini yeye alifafanua hivi suala la bid'a yagawanyika, bid'a ya kisheria yagawanyika hasana na sayyi'a. Aljawabu la, albid'atu la tanqasim. Taqsimu albid'a ila qismain, kuigawa bid'a katika sehemu mbili, ila bid'atin hasanatin wa bid'atin sayyi'a. Taqsimu hii la yashmalu albid'a au albid'a shar'iyya, haigusi wala haienei bid'a shar'iyya, bali hiyo inakwenda kwenye albid'a al-lughawiyya, bid'a kilugha. Sasa tulisema ili uweze kwenda sambamba na jambo hili na uwafahamishe watu waelewe, kama ikiwa mtu anataka kuelewa, Pengine kwa sababu hajui au amezungukwa na shubuhati. Si kwamba hataki kwa sababu hataki haki, la, kuna shubuhati nyingi aona kwamba zile kwake yeye ni hujja. Watu wengi wako namna hiyo. Kuna watu wengi, kundi kubwa la watu ambalo halifikii ukweli kwa sababu hawajui. Wakielimishwa na wakafahamishwa kwa uzuri, kwa njia za ilmu, wanaelewa na wananufaika. Nasallallahu ta'ala yahdiya qulubana wa qulubahum. Tuomba Allah aziongoze nyoyo zetu na nyoyo zao. Liko kundi kubwa la Waislamu ambao ujumbe huwafikii, au hata kama unawafikia lakini pengine hawaelewi. Sasa kuna haja ya kuwaelewesha kwa utaratibu waelewe. Lakini pia kuna kundi linalodai ilmu, lakini hawa wamezongwa na shubuhati, wana vijineno neno na vimisemo misemo ambavyo waviona kwamba ni hujja lahum, wanadhania kwamba annaha hujjatun lahum wa hiya hujjatun alayhim, wakidhani kwamba ni hoja zao za kutetea jambo lao, kumbe ni hujja dhidi yao. Kwa hiyo wana shubuhati nyingi, watakiwa zile shubuhati zivunjwe kwa hoja za kiilmu na si kwa kutumia ubabe. Sasa kwa sababu sisi tunasoma ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunasoma kitabu cha Allah, ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na aqwali za as-salaf min as-sahabati wat-tabi'in wa atba'i at-tabi'in wa a'immati al-huda, فرضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله تعالى أجمعين، ورحم الله تعالى على أئمة المسلمين. Sasa iko haja ya watu kufafanuliwa, kwa sababu sisi tunasoma, kwa hizi kawaidi kutusaidia sisi na wengine. Ama wale ambao sasa si masala ya shubuhati tu, bali ni hawa ya nafsi, mtu anafuata hawa na matamanio ya nafsi yake, akiambiwa hujja badala ya kujibu hujja anajibu kebehi, matusi na mengineyo. Huyu ni kumwombea dua, Allah amuongoze au austareheshe umma wa Kiislamu na yeye. Allah tuepushe na shari zake. Lakini kitu cha msingi ni kufikisha ujumbe kwa hujja na adilla. Sasa miongoni mwa alqawaid almuhimma fi hadha albab ni mtu kufahamu kwamba al-aslu fi al-ibadat al-man', au pia unaweza kusema at-tawqif illa bin-nass. Kwa ufupi, fala yu'badu Allah illa bima shara. Asli katika mambo ya ibada ni kukataliwa isipokuwa kwa nas, lazima andiko. Asli katika mambo ya ibada, hutaruhusiwa kubuni kitu ukiita ibada, au hutaruhusiwa ukaifanya ibada fulani unavyotaka wewe. Hutaruhusiwa katika sheria. Sheria ya Kiislamu hairuhusu, marufuku kufanya ibada yoyote bila ya kuwa na dalili na muongozo unaokuongoza kwamba ibada hii yafanyika hivi. Al-aslu fi al-ibadat al-man'u au at-tawqif illa bin-nass. Idhan fala yu'badu Allah illa bima shara', hataabudiwa Allah isipokuwa kwa vile alivyoweka katika sheria. Hii ni kaida, na kaida hii inahitaji ufafanuzi. Na katika ufafanuzi tutaanzia na suala la ibada. Ibada ni nini? Ibada ina maana nyingi kilugha, kwa sababu ibada inaweza kuarifishwa kilugha na kisheria. Kilugha na kisheria. Katika lugha ya Kiarabu neno ibada limekuja kwa maana nyingi tu. Miongoni mwa maana hizo ni at-ta'dhim, kuadhimisha, wal-ikram, na kutukuza, wal-ghadab, na kughadhibika, wal-quwwa, na nguvu, washidda, na ususuavu, wal-huzn, na huzni, wan-nadam, na kujuta, Walubth, na kukaa. Hizi ni maana zimetajwa na wanawachuoni, kama mwenye kitabu Jamharatul Lugha ametaja katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 245, kadhalika al-Imam al-Azhari katika Tahdhibu Lugha juzuu ya pili ukurasa wa 233, pia kwenye Al-Qamus al-Muhit ya al-Imam al-Fairuz Abadi ametaja kwenye juzuu ya kwanza ukurasa wa 312, hal kadhalika al-Imam Ibn Manzur rahimahullahu ta'ala wa rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in katika Lisanu al-Arabi juzu ya 3 ukurasa wa 274, na wale wenye as-Sihah ya Imam al-Jauhari rahimahullah ametaja kwenye juzu ya pili ukurasa wa 503 mpaka 504 neno ibada maana yake. Taqulu al-arabu, Waarabu huwa wanasema abdun bayyinul ubudiyya, huyu ni mtumwa aliyewazi katika utumwa, yani abd katika ubudiyya. Wa aslu al-ubudiyya, asli ya ubudiyya al-khudu' wadh-dhulm, kunyenyekea na kudhalilika. Yuqalu tariqun mu'abbadun, husemwa njia hii ni muabbad, imetiwa hata njia ambayo imetiwa lami inasema ni muabbad. Lakini wakisema zamani tariqun muabbad idha kana mudhallalan bikathrati alwat'i, itakapokuwa ni yenye kudhalilishwa, yenye kulainishwa kwa sababu ya wingi wa kupitiwa au kukanyagwa. Au ba'irun muabbadun, ngamia ambaye ni muabbad, idha kana matliyan bilqatran, akiwa amepakwa lami, anaambiwa ba'irun muabbad. Kadhalika Waarabu wasema abadtu fulana, nimemfanya mtumwa, ay takhadtuhu abda, na kuendelea. Maneno kama haya utayapata katika vitabu tulivyovitaja hapo nyuma, lakini pia maneno kama haya ameyataja al-Imamu Ibn Jarir at-Tabari katika tafsiri yake Jami'ul Bayani an Ta'wili Ayi al-Quran. Hizi ni maana za kilugha. Ama sasa katika sheria, wanawachuoni wameeleza maelezo mengi, lakini katika waliotaja maana ya ibada ni al-Imam Razi katika kitabu chake At-Tafsir al-Kabir, Mafatihul Ghaib, kitabu chake kile tafsiri yake Tafsiru Razi, kwenye juzu ya 10 ukurasa wa 99 akasema al-ibadatu ibaratun an kulli fi'lin wa tarkin, ibada ni maelezo yanayohusu kila kitendo, kutenda na kuacha, yuta bihi, ambacho kitaletwa kitu hicho, limujarradi amri llahi ta'ala bidhalik, kwa utakasifu, kwa mujarradi wa amri ya Allah katika hilo. Wa hadha yadkhulu fihi jami'u a'mali alqulub, na katika hili kunaingia ndani yake matendo yote ya moyoni, wa jami'u a'mali aljawarih, na matendo yote ya viungo, kufanya au kuacha kile ambacho kinakuwa katika amri ya Allah tabaraka wa taala. Haya ni maelezo ya Imam Ar-Razi katika tafsiri yake. Lakini kwa maana ya ujumla, ibada ni jamiu ma yataqarrabu bihi al-abdu, ni yote ambayo anajikurubisha nayo au anajikurubisha kwayo mja, ila Allah au ila al-Maula jalla wa ala, min aqwali wa af'ali dhahiratin wa batina. Kwa matendo yote ambayo mtu anayafanya kwa ajili ya kujikurubisha na kujidhalilisha kwa fulani na allan ni ibada. Ikiwa ni kujidhalilisha na kujikurubisha na kutii pamoja na mahaba kwa Allah tabaraka wa taala, itaitwa hiyo ni ibada shar'iyya ambayo itakuwa ni sawa. Sasa ibada katika matamko ya kiibada kwamba hii ni ibada au qurba, inaitwa qurba au taa, inagawanyika katika sehemu mbili. Tunakwenda sehemu mbili mbili tu kwanza. Inagawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni zile ibada zinazoitwa al-ibadatu al-mahdha, al-ibadatu al-mahdha, ibada takasifu, yani ibada moja kwa moja ni ibada hiyo, haihitaji nia. Nazo ni zile al-af'alu allati Takunu ibadatan bimujarradi wuqu'i suratiha, zinakuwa ni ibada kwa mujarradi wa kutokea sura yake. Wala tushtaratu fiha niyya, na wala hakushurutishwi katika hizo nia. Yani sizungumzii nia kwa ajili ya kusihi na kutokusihi, la, ili iitwe ibada haitegemei kuwepo nia. Ikitokea tutambua hii ni ibada. Mithlu arrukui, mfano ni arrukuu. Kurukuu ni ibada moja kwa moja. Wasujudi, na mfano wa sujudu. Ukisujudu sijda ni mutlaq, moja kwa moja ni ibada. Kwa hiyo ukisujudu kwa ajili ya sanamu utakuwa umeliabudu sanamu. Ukisujudu kwa ajili ya mti utakuwa umeabudu mti. Ukisujudu kwa ajili ya kaburi utakuwa umeliabudu kaburi. Na ukisujudu kwa ajili ya Allah utakuwa umemwabudu Allah. Ikitokea tuambiwa hii ni ibada, na ndio maana hairuhusiwi kumsujudia yoyote asiyekuwa Allah jalla wa ala, kwa sababu sijda kwa mweko wake ni ibadatu mahdha, mithlu rukui wasujudi wasiyam, kadhalika kufunga, walhaji na kuhiji, wadhikri na dhikr, wassalati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Hizi ni ibada. Wasairi al-af'ali allati, na baki ya vitendo ambavyo la yuqsadu biha, havikusudiwi vitendo hivyo kwa vitendo hivyo, siwa taqarrubi ila Allah azza wa jalla, isipokuwa kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla. Wa hadha an-naw, na ana hii yusamihi al-fuqaha bilibadati al-mahdha, wanawachuoni wa fiqhi wanaita aina hii kuwa ni ibadatu mahdha. Kwa hiyo wakatumia kaida hii, al-aslu fil ibadat al-man, asli katika ibada ni kuzuiwa, illa bin nas, isipokuwa kwa nas. Kwa hiyo haya mambo haya tuliyoyataja na mfano wa haya ambayo yanaingia katika ibadati mahdha, huruhusiwi kufanya illa kwa nas. Uwe na andiko linalokuelekeza namna ya kulifanya, au kuelekeza idadi, au kuelekeza wakati, au kuelekeza mahali, au kuelekeza, yani kueleza, kukupa maelekezo namna gani utaitekeleza ibada hiyo, kwa sababu ni ibadatun mahdha. Na wanawachuoni wa fiqh wakaitumia kaida hii katika kuzikataa ibada nyingi kabisa, kwa sababu zimekhalifiana na msingi huu, na wakitoa dalili kwa hadithi ambayo tumeisoma, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi fahuwa radd, mwenye kuzusha katika jambo letu hili, yani katika dini hii, lile ambalo lile lisilokuwemo, basi hilo lenye kurudishwa, lisilokuwamo. Sifatun kashifa kama tunavyosema kila mara. Kwa hiyo la mafuhuma laha, usije ukauliza je, hili lililokuwamo? Huwezi kuzusha lililokuwamo, tayari limo hilo, hujazusha wewe. Kwa ma laysa minhu ni sifatun kashifa, kuonyesha kwamba chochote utakachokizusha basi hicho hakimu. Kama hukuzusha jinsi ya amali, basi utakuwa umezusha zama, au umezusha umezusha wakati, au umezusha mahali, au umezusha idadi, au umezusha kaifia, au umezusha sifa kwa ujumla. Ukizusha chochote katika hivyo, basi itakuwa fahuwa raddun, hicho chenye kurudishwa. Wakatoa ushahidi wa hadithi hiyo wa biqaulihi sallallahu alaihi wasallama, wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah. Wal hadith akhrajahu Abu Daud fi sunanihi, hadithi imetaja Imamu Abu Daud katika sunani yake nambari 4607 ya kitabu Sunna, babu fi luzumi sunna, na wamesahihisha wengi katika wanawachuoni hadithi sahihi. Li'annahu kama la yajuzu ihdathu ibadati, kwa sababu hali wa shani, kama vile ambavyo haijuzu kuzusha ibada yoyote, lam takun mashru'atan fil asl, ambayo haikuwekwa katika asli, fakadhalika la yajuzu ihdathu alkayfiyat, basi vivyo hivyo haifai kuzusha mitindo, Wal hayat, na vipambo, wal a'dad, na idadi, wal azman, na nyakati, wal amkina, na mahala. Kadhalika haijuzu itlaqu ma qayyadahu ash-shari'u, kile ambacho sheria imekifunga, yule aliyeweka sheria amefunga kwa mtindo fulani, wewe ukafanya itlaq, au taqyidu ma atlaqahu ash-shari'u, au kikifunga kile ambacho kimeachiwa katika sheria na sheria, bihaithu, kwa sifa, yuhimu annahu huwa matlubu ash-shari', huleta dhana kwamba hivyo ndio makusudio na ndiyo sheria inavyotaka. Wafanya jambo kwa mtindo fulani kana kwamba sheria imekwambia ufanye hivi katika jambo la ibada. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza, al-af'alu allati takunu ibadatan bimujarradi madha, bimujarradi wuqu'i suratiha, ambayo inaitwa al-ibadatu al-mahdha. Kwenye hili tunasema al-aslu fil ibadat al-man'u illa bin-nass. Qismu ya pili ya ibada ni zile al-ibadatu ghairu al-mahdha, si ibada moja kwa moja, si ibada kwa utakasifu wake, inahitaji vitu fulani. Na hii tunaweza kusema ni al-af'alu allati la takunu ibadatan illa bin-niyya, ni vitendo ambavyo haviwi ibada illa kwa nia. Wa hiya al-af'alu allati takunu 'adatan fi al-asl, na hivyo ni vitendo ambavyo vinakuwa ni ada katika asli, asili yake ni ada, ni mambo ya kiada watu huyafanya, mambo ya kikawaida. Wa hadha an-naw'u yusammihi al-fuqaha'u bil-ibadati ghairi al-mahdha, naui hii wanaita wanawachuoni wa fiqhi ibada ambayo si mahdha. Mithlu, mfano, mithlu ziyarati ar-rajuli akhahu, mfano kumtembelea mtu ndugu yake. Umetoka ukamtembelea ndugu yako, ndugu yako kwa damu au ndugu yako katika imani, Muislamu mwenzako, na leo na ndugu yangu, kuja nikamtembelee ndugu yangu fulani mahali fulani. Ziara, ukienda kwa mjomba wako, kwenda kwa ammi yako au kwa kaka yako mathalan, wacha nikamtembelee, kwa dada yako, ngoja nikamtembelee. Ziara. Ziara hii ni mubaha kwa asli, lakini lau qusida bihadhihi ziyara silatu rahim, pakikusudiwa kwa ziara hii kuunga udugu, basi itakuwa kwa nia hiyo ni ibada wa taa, itakuwa ni ibada na ni taa. Wa kanat sababan lilajri wathawab, na inakuwa ni sababu ya kupata ujira na kupata thawabu bihasabia, kwa kiasi chake. Na mfano wa hayo katika mambo ambayo ni mubaha. Mambo kama haya hayaingii kwenye kauli yetu ile kaida tunayosema al-aslu fil ibadati al-man'u au at-tawqif illa bin-nass, haitaingia. Umefahamu? Haya hayataingia hili kama ziara na mfano wa vitu kama hivi, kula, kunywa, kulala, hivi ni vitu asili yake ni mubaha, lakini unaweza ukavibadilisha vikawa ibada kwa nia. Kwa zinaitwa al-ibadatu ghairu al-mahdha. Tumeelewana? Lakini pia kuna kaida nyingine ya kuzungumzia hili, tutakuja kuitaja, innal adiyat min haythu hiya adiyya la bid'ata fiha. Mambo ya kiada, innal adiyat min haythu hiya adiyya, kwa sifa kuwa haya ni mambo ya kiada, yafanyika hivyo hivyo kiada, hayana bid'a ndani yake, lakini yataingiliwa na bid'a idha ju'ila laha alwasfu wal athar. Tutakuja kutoa maelezo nini maana wasfu na nini maana ya athar, kwa sababu unaweza kufanya jambo la ada fulani lakini ukaliwekea wasfu fulani na athari fulani, likabadilika baada ya kutoka katika ada ikawa ni ibada umeanzisha wewe kwa sababu ya ule wasfu na athari. Tutakuja kueleza katika kawaidi zinazokuja huko mbeleni insha Allah kuhusiana na nukta hii, kiasi ambacho mtu wa bid'a hana mlango wa kutokea, milango inafungwa na madirisha yamefungwa yote, hamna namna ya kuingia kwenda kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utakiwa ujue vipenyo hivyo unavyopitia, ili uwazibie wasipite.
Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ibaki vile vile kuwa ni dini safi aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo basi, tunaweza kusema kwamba katika kaida hii kuna tafarra vitu vingi ndani yake, lakini moja ya vitu hivyo anna al-ibadati al-mahdhata mabnaha ala al-ittiba'i la ala al-ibtida', kwamba ibada ambazo ni mahdha pale tulipotangulia nyuma, jengo lake kujengwa kwake kumejengwa juu ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na haikujengwa juu ya kuzushwa. Walittiba'u la yatahaqqaqu illa idha kanat alibadatu muwafiqatan lisharia, na ittibaa kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutathibitika isipokuwa ibada ikiwa imeafikiana na sheria katika baadhi ya mambo: sababu, jins, zaman, makan, qadru, al-adad wa sifa. Al-qadru wal-adad, vitu kama sita hivi. Sasa kwa ajili ya kuleta faida zaidi, tatbiqu hadhihi alqaida, kuifanyia kazi. Sasa hebu tuichukue qaida kama qaida ilivyo, halafu tuingize katika amali, sio sisi. Sasa tuangalie maulama qaida hii wameifanyia kazi vipi. Laqad tabaqa fuhulu العلماء من السادات الشافعية هذه القاعدة تطبيقا دقيقا، فردوا بها كثيرا من البدع التي كان أصلها ثابتة لكن كيفياتها مبتدعة. وميطبق قاعدة هي علماء katika السادات الشافعية kuifanyia kazi kwa undani sana, na kwa sababu hiyo wakazirudisha kwa kaida hiyo bid'a nyingi tu ambazo asili zake zilikuwa zimethibiti. Yani ukiangalia asili ya jambo limethibiti, lakini ile kaifia yake, ni mtindo wake na namna yake, kaifiyati zake zimezushwa. Kwa hiyo tutaangalia baadhi ya mifano. Mmoja katika mifano, tutaanza kwa masahaba kwanza, sahaba, tabi'in, kisha hivyo hivyo na wachuoni wengine, lakini tutataja kwa ikhtisari, kwa ila mifano ni mingi. Ukisoma kwenye vitabu vya hadithi, ukisoma vitabu vya athar, ukisoma vitabu vya fatawa na siyar na tarikhi za masahaba, kuna mambo mengi ambayo wao wameyakataa kwa sababu ya kufanya tatbiki kaida hii. Hata kama wakati mwingine si kwamba kaida hii ilikuwepo katika wakati wao, la, tunasema vitendo walivyofanya vinafikiana na hii kaida, kuonyesha kwamba ni kaida musallama. Wanawachuoni walipotoa kaida kutoka kwenye haya matendo yao hawakukosea. Miongoni mwa mambo ambayo sisi tunayaeleza kila mara ni inkaru Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ala man ahdathu dhikra aljamaiyya bilhasa fi almasjid, ni kupinga Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kuwapinga wale waliozusha dhikri kwa sauti ya pamoja, dhikri ya pamoja kwa kutumia mawe ndani ya msikiti. Watu wanaweza wakakaa katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawaidhiana, wakakumbushana juu ya Allah na kisimamo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, akawakumbusha watu mpaka wakalia, watu wakalainika katika nyoyo zao kwa sababu ya waadhi. Au kadhalika watu waweza kukusanyika zikasomwa ayat katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala katika masala fulani na masala fulani, nyoyo zikalainika. Masahaba walikuwa wakikaa wakifanya wakitajiana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama na ayati zilizokuja kuhimiza hilo au kuwasifia wenye kufanya hivyo zipo nyingi. Kadhalika ahadithi zinazotaja fadhila na sifa njema za wenye kufanya hivyo zipo nyingi. Watu wakakaa katika nyumba za Allah wakamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, akatajwa Allah na watu wakapata hofu katika nafsi zao. Aya hizo zipo na ahadithi zipo. Sasa kuleta mitindo mingine Isiyokuwa ile ambayo imefunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam au wameifundisha masahaba, wameipokea masahaba radhiallahu ta'ala anhum ajma'in kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukaleta mitindo mingine ambayo haikuja katika utaratibu huo, haikufunzwa mitindo hiyo, ikaja dhana kana kwamba hiyo ndio sheria ilivyotaka, mtindo huo upo. Kufanya hivyo si sahihi, kutajibiwa kwa kaida hii. Na mfano wa hayo ni haya aliyoleta aliyofanya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu arda. Labda nitaje mifano mingine mifupi mifupi, alafu mfano Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu huyo wa mwisho. Mfano mmoja katika hiyo, lakini nisema alikuwa nianze na Abdullah bin Mas'ud, lakini nitauweka mwisho mfano huu kwa sababu ni mrefu, tutamalizia mazungumzo na mfano huo. Kisa cha Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma alikwenda kwenye msikiti mmoja. Alipofika katika msikiti ule, kama anavyoeleza Mujahid, na habari hii ameitaja al-Imam Abu Daud katika sunani yake bisanadin hasan kutoka kwa Mujahid radhiallahu ta'ala anhu, Sunani Abi Daud, kitabu salat, babu fi tathwibi, hadithi nambari 538. Mujahid anasema kuntu ma'a ibn Umar radhiyallahu anhuma, nilikuwa pamoja na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, fathawwaba rajulun fi dhuhri au al-asr, akafanya tathwib mtu mmoja katika swala ya adhuhuri au swala ya alasiri. Faqala khruj bina, akasema tutoke zetu, fa inna hadhihi bid'atun, kwa sababu hii ni bid'a. Alifanya tathwib. Ni nini maana tathwib? Al-Imam at-Turtushi katika al-Bid'a wal Hawadith anaeleza ni nini maana tathwib, akasema maana tathwibi haulai alladhina yaqumuna ala abwabi al-masajid. Tathwibi maana yake ni hawa wanaosimama katika milango ya misikiti, fayunadun, wakawa wanaita as-salah as-salah. Adhana ishaadhiniwa, lakini apiga sala sala, na wengine wakaongeza maneno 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 maneno, ile tathwibu. Pia katika maana tathwib ni as-salatu khairun min an-nawm, lakini alikusudia Ibn Umar kama anavyoeleza Imam al-Malik at-Turtushi al-Maliki kwamba ni kusema as-sala as-sala. Wapo hao hawapo, wamejaa katika miji mingi. Mtu akaanza saa 9:30 za usiku, saa 10 swala swala, aona kwamba yuhsin, anafanya jema, anafanya jambo jema. Wayahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Abdullah ibn Umar alipoliona jambo hili akasema fa inna hadhihi bid'atun. Sasa swali labda tumuulize Abdullah ibn Umar, kwa nini useme bid'a? Kwani Allah sikishasema kwenye Qur'ani, waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan, sio amefanya, ameita watu. Hakuna aliye mzuri zaidi wa neno katika wenye kulingania kuliko yule mwenye kulingania watu kwa Allah na akatenda amali njema. Sasa huwa aita watu kwa Allah, anawakumbusha, dhakir bittuqa qauman ghafula, wakumbushe watu takwa. Kwa ametumia fursa hiyo, lakini anasema fa inna hadhihi bid'atun, kwa sababu ni ibada, wal aslu fil ibadat alman'u illa bin nas, tupe nas kwamba yafaa. Kadhalika inkar ya wanawachuoni kuhusiana na salatu raghaib wal hukm bibid'iyatiha, na kuitolea hukumu juu ya ubid'a wake. Katika jambo hili ya salat, jambo la salatu raghaib tutalitoa insha Allah baada al-adhan, baada al-adhan falyu'adhdhin al-mu'adhdhin. Tayib, tunaendelea. Mfano wa namna wanawachuoni walivyotumia kaida hii na kutabik katika kukataa na kuyapinga baadhi ya mambo ya ibada ambazo ni ibadatu mahdha, wakazipa jina la bid'a. Ni miongoni mwa hayo ni salatu raghaib. Kwa swala hii au katika mfano huu mmoja tulikuwa tunatosheleza kujenga juu yake hoja nyingi sana dhidi ya wale ambao wanadai kwamba Katika dini kuna bid'a au katika sheria kuna bid'atun hasana, na wakadai kwamba ni mambo ya kheri, na maadamu jambo likiwa ni kheri basi hakuna ubaya kulifanya kwa sababu ni kheri. Sheria imetufungulia mlango sisi tufanye kheri, waf'alul khair. Ukielewa kaida hii kwamba al-aslu fil ibadati al-man'u illa bin-nass, na ukielewa namna masahaba na tabi'in na aima walivyofanyia kazi jambo hili na mifano iliyo hai iliyomo katika vitabu vya ilmu, basi hutapata shida juu ya kuwajibu watu hawa na kuwakinaisha juu ya dhidi ya hoja zao au dhidi ya shubuhati zao. Miongoni mwa mambo hayo ni salatu ar-raghaib. Salatu ar-raghaib, al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Imam an-Nawawi ni katika wanawachuoni wa Shafi'iyya, yani ni Mshafi'i yeye, bali ndio Sheikhul Madhhab kama anavyoitwa. Yeye ameizungumzia salatu ar-raghaib katika sehemu tofauti tofauti. Lakini kwanza salatu ar-raghaib ni nini? Salatu ar-raghaib ni nini? Wanasema ni swala ambayo huswaliwa katika mwezi wa Rajab baada ya salatu al-isha, baada ya salatu al-isha Ijumaa ya kwanza, usiku wa Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajab. Yani ukiingia mwezi wa Rajab hesabu mpaka Alhamisi ya kwanza, ule usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa kunaswaliwa swala inaitwa salatu raghaib, na swala yenyewe ni rakaa 12. Swala yenyewe inaswaliwa rakaa 12. Katika kila rakaa moja mwenye kuswali atasoma suratul Fatiha mara moja, kisha atasoma inna anzalnahu fi lailatul qadr mara tatu, kisha atasoma qul huwallahu ahad mara 12. Alafu kila akiswali rakaa mbili anatoa salamu, rakaa 12. Akishamaliza kuswali swala rakaa zake 12, anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 70. Anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 70. Anasema Allahumma salli, kisha anasema Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi. Kisha anasujudu na anasema katika sijida yake subuhu qudusu rabbul malaikati waruh mara 70. Subuh quddus rabbul malaikati waruh mara 70 anasema. Kisha ananyanyua kichwa chake anasema rabbi ighfirli, rabbi ighfir warham watajawaz amma ta'lam innaka al-a'azzu al-a'zam. Anasema hivi mara 70. Akishasema ile subuh quddus rabbul malaikati waruh mara 70 katika sijda, Allahu akbar, anasema rabbi ighfir warham watajawaz amma ta'lam innaka al-a'azzu al-a'zam, atasema mara 70. Kisha anasujudi tena mara ya pili, anasema mfano alivyosema katika sijida yake ya kwanza. Haya maelezo yametajwa na al-Imam Abu Shama katika kitabu chake Al-Ba'ith na wengineo katika wanawachuoni kina Al-Izz bin Abd salam, Ibn Salah na wengineo. Kadhalika Al-Hafidh bin Hajar katika Tabyin al-Ajab bima warada fi fadl Rajab. Sasa Al-Imam An-Nawawi, nadhani nimesikia haya maneno namna swala inavyoswaliwa. Inaswaliwa rakaa 12. Kwanza yaswaliwa usiku wa mwanzo au usiku wa Ijumaa ya mwanzo katika mwezi wa Rajab, na inaswaliwa rakaa 12. Rakaa ya kwanza itasomwa Fatiha na inna anzalnahu mara tatu, na kadhalika itasomwa qul huwallahu Mara 12, na raka ya pili hivyo hivyo. Umefahamu? Kisha inafanyika hayo yanayofanyika kama tulivyoeleza. Kuna jambo lolote hapo halijakuja katika Qur'ani au katika hadithi za Mtume swalla sallam, katika mafunzo ya Mtume swalla sallam? Kitazama mambo yote ni mambo ya dini, yote ni kheri tu. Wewe kumswalia Mtume swalla sallam mara 70 dhambi. Kusema subuhu quddus rabbul malaikati waruh ni dhambi. Rabbi ighfir warham watajawaz amma ta'lam innaka antal a'azzul a'zam ni dhambi. Kitazama ni swala inayoswaliwa na kila jambo linalotajwa lina asli. Ni khairi usi khairi? Khair, khairun adhim. Sasa hebu tuwatazame maulama wanasemaje kuhusu swala hii. Maana pengine labda tukisema salatu raghaib bid'a, wanawachuoni wanasema bid'a, watu hawaelewi. Pengine waweza kuona labda salatu raghaib watu wafanye mambo ya vituko katika hii swala, hakuna hata moja ambalo limepokewa mathalan. La, ukiangalia yote ile mtindo swala yake ilivyo ni swala na kila kitu taratibu zake na khushu, qiraa, adhkar, salatu ala nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika kitabu Al-Minhaj Sharh Sahih Muslim ibn al-Hajjaj, alipokuwa akisherehesha Sahih Muslim kwa juzuu ya 8 ukurasa wa 20, alipokuwa akisherehesha ile hadithi ya kuhusisha kukatazwa kuhusisha mchana wa Ijumaa kwa saumu na usiku wake kwa sala, akasema hivi: wahtajja bihi al-ulama ala karahati hadhihi as-salati al-mubtada'a allati tusamma ar-raghaib. Wametoa hujja kwa hadithi hiyo maulama juu ya umakuruhu wa swala hii yenye kuzushwa ambayo inaitwa salatu raghaib. Qatala Allahu wadhi'aha, Allah amlani mwenye kuiweka, wa mukhtari'aha, na mwenye kuizusha. Fa innaha, hakika swala hiyo, bid'atun munkara, bid'atun munkaratun min albid'i, ni bid'a mbaya katika bid'a, allati hiya dhalalatu wa jahala, bid'a ambayo ni dhalala, bid'a ya upotevu na ni ujinga. Wa fiha munkaratun dhahira, na kuna ndani ya swala hiyo munkarat zilizo dhahira. Billahi alaykum, hebu nionyesheni munkari hapo. Munkari uko wapi hapo? Lakini al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala asema swala hiyo ni bid'atun, tena hakuishia hapo, asema munkaratun min al-bid'i allati hiya dalalatun wa jahalatun. Lakini ameanza kumuombea na kumwapiza aliyeanzisha. Qatala Allahu wadhi'aha wa mukhtari'aha, Allah amlaani yule aliyeiweka na yule aliyeizua. Kwa nini tusichukue muda mrefu hapo? Ana kauli nyingine katika Majmuu, kitabu chake Al-Majmuu Sharh al-Muhadhab, kitabu maarufu katika vitabu vya fiqh ya Shafi'ia, bali katika ulimwengu wa Kiislamu kwa ujumla tangu kilipoandikwa mpaka leo. Anasema as-salatu al-ma'rufa bi salati ar-raghaib, swala yenye kufahamika kwa salati ar-raghaib, wa hiya 12 rak'atan, nazo ni rakaa 12, baina al-maghribi wal-isha, inayosaliwa baina ya maghribi na isha, lailata awwal jum'atin min Rajab, katika usiku wa mwanzo katika mwezi wa Rajab, wa salatu lailati nisfi min Sha'ban, na swala ya nusu ya usiku wa nusu ya Sha'ban, mi'ata rak'atin, rakaa 100, rakaa 100. Kwa sababu swala hiyo tena swaliwa katika mwanzo wa Ijumaa ile Ijumaa, usiku wa Ijumaa ya mwanzo ya mwezi wa Rajab, pia yaswaliwa katika mwezi wa Shaabani, katika nisfu ya Shaabani, rakaa 100. Anasema hatani as-salatani, hatani as-salatani, hizi swala mbili hizi, bid'atani, ni bid'a mbili, munkaratan, tena mbaya, zenye kufanywa kuonekana kuwa ni mbaya. Wala taghtarra bidhikrihima Fi kitabi Quti alqulub, wala usihadalike kutajwa kwao au kutajwa kwake katika kitabu Qutul Qulub cha nani? Abu Talib al-Makki. Wa Ihya'i Ulumi ad-Din, na kutajwa kwake katika kitabu Ihya Ulumi ad-Din cha nani? Abu Hamid al-Ghazali. Wala bil hadithi al-madhkuri fihima, wala usighurike na hadithi zilizotajwa kuhusu swala hizo mbili. Fa inna kulla dhalika batil, kwa sababu yote hayo ni batil. Wala yughtarra bi ba'd man ishtabaha alayhi hukmuhuma min al-a'imma, na wala pasihadaliwe kwa baadhi ya wale ambao imewatatiza hukumu yake juu, yani ile ambayo imewatatiza juu yake hukumu yake, min al-a'imma, katika wanaochuoni. Kuna watu wametatizia katika wanaochuoni, sema haina neno, usihadalike nao, hiyo ni bid'a. Anasema maneno hayo ni mwanachuoni mkubwa wa Kiwahabi, sio? La, ni mwanachuoni wa Kishafii, al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala. Kwa nini? Kwa nini salatu ar-raghaib ni bid'a? Kwa sababu al-aslu fi al-ibadat al-man'u illa bin-nass, na hakuna nasi ya swala hii, na hadithi iliyowekwa kwa ajili ya swala hizi ni maudhu'a kama watakavyotaja wanawachuoni. Mfano wa maneno aliyozungumza al-Imamu An-Nawawi katika vitabu vyake hivyo viwili, maneno kama haya pia ameyazungumza Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, ambaye pia ni Ash-Shafi'i, katika kitabu chake kinachoitwa Fathul Bari, kitabu maarufu kinafahamika. Katika juzuu ya 11 ukurasa wa 55 amesema, fa inna asla salati nafila sunnatun muraghabun fiha, hakika asli ya swala ya sunna, swala ya ziada, salatu nafila ni sunna yenye kupendezeshwa, watu wanafanywa targhibu, wanahimizwa waifanye. Wa maa dhalika, na pamoja na hivyo kwamba sunna au swala ya nafila ni sunnatun muraghabun fiha, wa maa dhalika, na pamoja na hivyo, faqad kariha almuhaqqiqun, wamechukia, wameona ni makruh, karaha hiyo ya tanzihi au ya tahrim, lakini wameona ni makruh ulama wenye kuihakiki mambo kwa dalili. Almuhaqqiqun ni wale wenye kuihakiki mambo kwa dalili, wamechukia takhsisa waqtin biha duna waqti, kuhusisha wakati kwa swala hiyo ya sunna kinyume na wakati mwingine. Wa minhum, na kuna katika wao, man atlaqa tahrima mithli dhalik, aliyetoa kauli ya itlaq ya kuachilia uharamu wa mfano wa hilo, kasalati raghaibi allati la asla laha, kama vile salatu raghaibi ambayo haina asli. Ni swala ni khairi au sio khairi? Au tatupiga na aya, araaita alladhi yanha abdan idha salla. Tena msikitini wakuta watu wasali salatu raghaib, waambie hii bid'a acheni. Huyo ni kama vile alivyosema Allah katika Qur'an, nipe habari, je, umemwona yule ambaye anamkataza mja anaposwali? Ndio huyu Wahabi. Hii ni bid'a. Lakini al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala katika al-Ibtida', ni kitabu chake al-Ibtida', al-amru bil-ittiba' wan-nahy anil ibtida', amefafanua zaidi akasema wa'lam, hii katika ukurasa wa 166 mpaka 167 kwa mujibu wa chapa yangu. Anasema wa'lam rahimakallah, fahamu, jua, kurehemu wewe Allah, anna ta'dhima hadha al-yawm, kwamba kuiadhimisha siku hii, wa hadhihi al-lailati, na kuadhimisha usiku huu, inma uhditha fil islami ba'da al-mi'ati ar-rabi'a, jambo hilo limezushwa katika Uislamu baada ya miaka 400. Jambo hilo limezushwa katika Uislamu baada ya miaka 400, usiku wa imma ni usiku wa mwanzo katika mwezi, usiku wa Ijumaa ya mwanzo ya Rajab au nisfu Shaaban. Waruya fihi hadithun mawdhu'un biittifaqi alulama, na imepokewa kuhusu hilo hadithi ambayo ni maudhu, hadithi ya uongo ya kutungwa kwa itifaqi ya maulama.
Madhumunuhu, madhumuni yake, fadilatu siyami dhalik, ni fadhila za kuifunga siku hiyo, wa qiyami tilka al-laila, na kusimama kuswali katika usiku huo, wasamauha salata ar-raghaibi, na wakaiita swala yake salatu ar-raghaibi. Walladhi alayhi almuhaqqiquna min ahli alilmi, na lile ambalo wako juu yake wanawachuoni wenye kuihakiki mambo kwa dalili katika min ahli alilmi, muhaqqiquna katika ahli alilmi, annahyu an ifradi hadha alyawm bisawm, ni kukatazwa kuipwekesha siku hii kwa saum, wa an qiyami hadhihi al-laila bihadhihi as-salati al-muhdatha, na kusimama katika usiku huu kwa swala hii yenye kuzushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Swala hii muhdatha. Wa an kulli ma fihi ta'dhimun li hadha al-yawm, na kukataza kila ambalo kuna ndani yake kuiadhimisha siku hii, min sun'i al-at'ima, ambayo ni kutengeneza chakula, wa idhhari zina, na kudhihirisha mapambo, wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo, hatta yakuna hadha al-yawm bimanzilati ghairihi min al-ayyam, mpaka iwe siku hii iko katika daraja ya siku nyingine miongoni mwa masiku. Wakadhalika yawmun akhar fi wasati Rajab, na hivyo hivyo siku nyingine iliyo katika katikati ya mwezi wa Rajab, tusalla fihi salatun tusamma salata ummi Dauda, huswaliwa ndani yake swala inayoitwa swala ya mama wa Daud. Fa inna dhalika aidan la asla lahu, maana watu wa kuzusha ni mabingwa bwana. Haya, swala hii katikati ya Rajab kwamba ni swala ya mama yake Daud, uliambiwa kuswali? Kwa sema la, fa inna dhalika aidan la asla lahu. Akasema tena rahmatullahi alayhi katika kitabu chake hicho hicho alipokuwa akizungumzia salatu raghaib na swala nyingine ikiitwa salatu alfiyya, tutakwenda haraka haraka kidogo sasa tu maelezo. Asema waqad istuftiha fiha ash-shaykh Taqiyuddin Ibn Salah rahimahullah, anasema hakika alitakiwa fatwa katika swala kuhusu swala hiyo الشيخ تقي الدين ابن الصلاح الشهرزوري رحمه الله الشافعي، فقال, akasema أما الصلاة المعروفة في ليلة الرغائب فهي بدعة. Ama swala yenye kufahamika katika Lailati Raghaib hiyo ni bid'a. Jamani, hii ni swala, mbona msemi kwa bid'a hasana? Wanawachuoni hawa wa Kishafi wao wasemi hii ni bid'atun hasana, si swala hii. Wa hadithuha almarwiyu mawdhu', na hadithi yake iliyopokewa ni hadithi ya kutunga. Wama hadatha illa ba'da 400 sana, na haikuzuka isipokuwa baada ya miaka 400 min alhijra, kutoka hijra, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya miaka 400 ndio yakaja mambo haya. Walaysat lilailatiha tafdhilun ala ashbahiha min layali aljuma, na hakuna katika usiku wake kufadhilishwa kokote juu ya zenye kufanana na hiyo kuna usiku huo miongoni mwa usiku za Ijumaa. Ila an qala rahimahullah, kaendelea mpaka akafika kusema wassalatu alfiyya, na sala inaitwa alfiyya allati tusalla lailatan nisf min Sha'ban, ambayo huswaliwa katika usiku wa nusu ya Sha'ban. La asla laha wa li ashbahiha, haina asli hiyo wala pia vile haina asli mfano wake. Falajab, anashangaa Ibn Salah, na maneno haya yamenukuliwa na As-Suyuti katika kitabu chake Al-Amru bil-Ittiba' wan-Nahyu 'anil Ibtida'. Asema walajab min hirsi an-nas 'ala al-amri al-mubtada'i, ajabu kupupia watu, kupapia watu kwenye jambo lenye kuzushwa. Fi hataini lailataini, katika hizi ni siku mbili. Wa taksiruhum fil umuri almuakkada, na kuzembea kwao katika mambo yenye kutiliwa mkazo, yenye kukokotezwa, athabitati, yenye kuthibiti, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wallahu almusta'an. Mambo yenye kutiliwa mkazo yenye kuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahu almusta'an, wallahu almusta'an alayhi tuklan.
Kwa hiyo hii ndio hali ilivyokuwa, na hii ndio misimamo ya wanawachuoni kuhusiana na salatu raghaib na salatu alfiyya na swala nyingine zilizozushwa, kwa sababu ya kutegemea ule msingi al-aslu fil ibadat al-man' illa bin-nass, au al-aslu fil ibadat at-tawqif illa bin-nass. Na baadhi ya wanawachuoni wametunga vitabu maalum katika kubainisha udhaifu na kutungwa kwa hadithi za swala hizi, na pia kubainisha ubid'a wa kuhusishwa kitu katika masiku katika mwezi wa Rajab, ima kwa kufunga au kwa kuswali au ibada nyingine. Na kadhalika miongoni mwa hizi muallafat ni kitabu Al-Ba'ith ala inkari al-bid'i wal hawadith Abu Shama, Tabyin al-Ajab fima warada fi shahr Rajab ya Al-Hafidh bin Hajar Al-Asqalani, na risala ya Al-Hafidh Al-Imam Al-Izz bin Abd al-Salam fi radd ala man ajaza salat ar-raghaib, kadhalika fatwa za Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Huyu tumwache hayumo, kwa sababu ndio chanzo cha uwahabi, mambo ya bid'a, tumwache. Na fatwa za Imam an-Nawawi na mwanafunzi wake Ali ibn Ibrahim al-Attari. Lakini al-Imam As-Suyuti rahimahullahu ta'ala katika kuiendeleza kaida hii anasema wa aslu hadha, na asli ya hili, anna al-ibadat al-mashru'a, kwamba zile ibada zilizowekwa katika sheria, allati tatakarraru bitakarruri al-awqati, ambazo zinakaririka kwa kukaririka nyakati, hata tasira sunana wa mawasim, mpaka zinakuwa ni sunna, yani ni utaratibu na ni misimu. Qad sharaa Allahu minha ma fihi kifayatu almuta'abbid, ameshaweka sheria Allah tabarak wa taala katika swala hizo kile ambacho ndani yake kuna kutosha, kuna tosha, iko tosha ya mwenye kufanya ibada. Fa idha uhditha ijtima'un zaidun, pakizushwa mkusanyiko wenye kuzidi, kana mudahatan lima shara'ahu Allah ta'ala, inakuwa ni kufanana, kujifananiza na kile alichokiweka Allah subhanahu wa ta'ala, wasannahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, na kile alichokiweka alichokifundisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa fihi min almafasid ma taqaddama at-tanbihu alayhi, na ndani yake kuna uharibifu, kuna mafasid yale yaliyotangulia kutanabahishwa juu yake. Bikhilafi ma yafaluhu ar-rajulu wahdahu, kinyume na kile anachokifanya mtu hali ya kuwa peke yake, au aljamaatu almakhsusatu ahyanan, au jamaa kundi lenye kuhusishwa kwa wakati fulani, au nahu dhalika, au mfano wa hayo. Kwa mfano watu wanaweza wakawa nyumbani, ni mtu nyumbani kwake amesimama usiku kuswali, akaamua akusanye ahli baiti wake watu nyumbani kwake, akawaswalisha swala qiyamul layl at-tahajjud. Kwa nini? Jamaa. Akafanya vile ahyana, la basi, si vibaya. Alafu siku nyingine akaswali hali ya kuwa peke yake, kila mmoja peke yake, kwa sababu hili lilitokea ahyanan, baadhi ya sura zilitokea kama hizo. Lakini kuifanya kwamba ni sunna muttabaa, kwamba utaratibu wa kiamu nyumbani kwako haui ila kwa jamaa, tambua hati dalili. Kisha akasema wakadhalika kullu ma kana mashru'a aljins, na vivyo hivyo kila kilichokuwa ni kimewekwa sheria kwa jinsi yake, kimewekwa katika sheria kwa jinsi yake. Lakini albid'atu fihi, lakini bid'a imo ndani yake, jambo hilo pia litakataliwa. Wasema fihi ittikhadhuhu 'adatan lazima hatta yasira kaannahu wajib, mpaka mwisho wa maelezo. Sasa hapa kuna mifano mingi, lakini tusitoke katika lengo, maana naona wakati nao unatukimbia. Sisi tumetaja baadhi ya mambo tukasema haya ni mifano tu katika jambo linalosemwa al-aslu fil ibadat al-man'u illa bin-nass. Na mwisho tukasema tutamalizia na habari ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, lakini kila nikitazama naona wakati hauko tena, na hapa ni mahali ambapo panahitaji ufafanuzi, kuna ufafanuzi mrefu na maswali ya kuhoji, pamoja na kwamba haya yalitangulia pia ndani yake yana maswali ya kuhoji. Sasa kihikma itabidi tusiendelee, Tubakishe mingine kwa ajili ya darasa ya kesho. Kwa ina maana kwamba bado tuko kwenye kaida inayosema al-aslu fil ibadati al-man'u illa bin-nass. Sasa hili ina tatbiki yake, maneno ya masahaba na vitendo vyao na akwali za wanawachuoni, natakiwa tuyafahamu haya, alafu tuende kwenye kaida nyingine inayofuatia. Kullu ibadatin mutlaqatin ثبتت في الشرع بدليل عام فلا يجوز تقييدها بزمان معين أو مكان معين أو صفة معينة أو بسبب معين، بحيث يوهم هذا التقييد أنه هو مقصود الشرع من غير أن يدل الدليل العام عليه، فهو من غير أن يدل الدليل العام عليه. Jambo hili litakuwa ni bid'atun wa dalala, na mifano. Kadhalika kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana, bid'a zote ni dalala hata kama watu wataziona kwamba ni hasan, yani kusudia albid'a fi shar'i. Sasa kwa mtindo si mambo yatakuwa marefu sana. Tumetoka kwenye kitabu Al-Jawharun Naqi tumeingia katika mambo mengine. Sasa mambo si yatakuwa marefu sana, tutajaribu kufupisha fupisha mambo, lakini lengo ni kuweka sawa suala la bid'a. Bid'a ni nini? Likifahamika basi itakuwa imetosheleza. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.